Watu wengi katika ulimwengu huu wameshindwa kufikia kufaulu kwa sababu ya kutojua kwamba mwanzo wa kufaulu ni kufaulisha nafsi yako, na kuifaulisha nafsi yako ni pale utakapoiweka nafsi yako sehemu ambayo itamridhisha Allah tabarak wa taala. Na hili la kufaulisha nafsi ni jambo muhimu sana, japo wanadamu wamekosa kulizingatia. Katika miujiza iliyoko ndani ya Qur'ani kuna viapo tofauti tofauti ambavyo Allah ameapa kwa malengo fulani. Allah ameiapia siku ya Kiyama, Allah ameiapia ayyam al-ashri, zile siku 10 za mfungo tatu na vinginevyo. Lakini utakuta viapo vingi Allahu tabaraka wa taala katika viapo alivyoapa, hakuna kiapo kilokuwa kirefu kama Allah alivyoapa kukuhimiza wewe kuifaulisha nafsi yako. Suratu Shams ndiyo sura yenye viapo vingi katika Qur'an. Allah ameapa mara 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Utakuta ni viapo vingi sana, viapo 11. Hakuna viapo vilokariri mara nyingi zaidi ya Suratu Shams. Lakini ukiangalia viapo vyote hivi, Allahu tabaraka wa taala jambo analoliapia, ambapo kiapo huja kwa jambo muhimu zaidi, jambo muhimu aliloliapia Allah ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allahu tabaraka wa taala viapo vyote hivi ya kuthibitishia kwamba kufaulu kwako ni nafsi utakapoitakasa. Nafsi yako itakapokuwa safi, wewe ndiyo umefaulu, na nafsi yako utakapoichefua, wewe ndiyo ushafeli. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa kuwa hili ndilo jambo muhimu katika lenye kumfaulisha mwanadamu, kwanza ni kufaulu kwa nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya ni dua maalum katika dua zake, ni moja katika dua muhimu, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombea nafsi, Allahumma ati nafsi taqwaha, e Mola, ipe nafsi ucha Mungu wake. Hii nafsi yangu hakuna kitu chenye kuidhibiti mpaka ikabaki salama isipokuwa takwa. Nimekariri hapa kwenye mimbari hii kusema viungo vitatu vya ndani kila kimoja kimepewa yani kiboko yake ya kuweza kukidhibiti. Kiungo akili kimepewa elimu, wama yaqiluha illa alalimun. Ina maana ukitaka akili yako ifanye kazi zaidi, ikulekeze kwenye mazuri zaidi, jitahidi kusoma. Kiasi utakavyokuwa na elimu mzuri, akili inamakinika. Lakini pia moyo unavyobabaika, moyo wako kiasi unavyotaka moyo wako uwe makini, ipe imani. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Moyo unatulizwa na imani, akili inatulizwa na elimu, na nafsi hakuna kingine chenye kutuliza nafsi isipokuwa takwa. Ucha Mungu ndio unaofanya nafsi yako ikawa makini. Badala ya tabia ya nafsi kukulekeza mabaya, ucha Mungu huikataza nafsi ikawa kinyume chake, kama alivyoitaja Allah tabarak wa taala, ikawa ni nafsi ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Kwa hivyo nafsi yataka ucha Mungu, moyo wataka iman, akili yataka elimu. Vitu vitatu hivi, combination hii ikiwa mzuri, wewe uko salama.